Mwili wa aliyekuwa katibu mkuu, waziri wa fedha na vilevile mbunge wa Nyaribari Chache Simeon Nyachae ulitua katika uwanja wa shule ya upili ya Kisii muda mfupi kabla ya saa 5 asubuhi. Mwili wa Nyachae ulipokelewa na familia pamoja na viongozi kutoka kaunti ya Kisii wakiongozwa na gavana wa Kisii James Ongwae.
Tukifika nyumbani sasa, ndio sasa sisi tutakuja pamoja, mheshimiwa gavana wetu.
Mwili wa mwendazake ulisafirishwa hadi kijiji cha Nyosia atakapozikwa siku ya Jumatatu. Hata hivyo, kabla ya mazishi, ibada itafanyika katika uwanja wa Gusii. Rais Uhuru Kenyatta pamoja na maafisa wakuu serikalini wanatarajiwa kuhudhuria mazishi ya Nyachae.
Security arrangements have been heightened across the county and specifically around the Kisii Stadium, Kisii Town, and the Nyosia area where we shall be having the final rest of our late minister.
Kufuatia Nyachae kuwa ishara ya umoja na uongozi kwa jamii, mazishi yake yanatarajiwa kuwa na waombolezaji zaidi ya 10,000. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Kisii Alan Macharia, mipango ya usimamizi wa trafiki tayari imekamilika.
We have put various hand wash points within the stadium that will be used by the members of public as they come for the funeral service. Also, the sitting arrangement is in conformity with the 1 meter distance, social distance.
Ben Kerera, K24, Wikendi.